Bani nyumbani kwa Bernard Camillus Membe, na muda huu nimekutana na moja ya vijana ambao walikuwa washawahi kukutana naye, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, Nathan Kimaro. Nathan, pole kwanza na msiba.
Asante sana, pole na
Labda wewe umeguswa kwa aina gani kwa kifo hichi cha Bernard Membe?
kiukweli Mheshimiwa Bernard Membe ametushtua sana taifa, hasa watu vijana kama sisi, kwa sababu kwa Mheshimiwa Bernard Camillus Membe ilikuwa ni sehemu ya hazina iliyojificha ya kwenda kuchota, sehemu ya ushauri, sehemu ya kuchota busara, sehemu ya kuchota hekima. Watu wote sisi tulikuwa vijana wa chama, vijana wa zalendo wa taifa hili. Kila mmoja kwa wakati wake kisirisiri alikuwa anamtafuta Mzee Bernard Membe kupata ushauri. Ulikuwa unamtafuta nyumbani, ulikuwa unamtafuta ofisini, ulikuwa unamtafuta mahali popote ili kukaa naye katika kona pamoja na yeye kupata ushauri. Kwa hiyo imenigusa ya kwamba taifa limepoteza mwalimu wa walimu, taifa limepoteza mwanasiasa mahiri, taifa limepoteza nguli wa kisiasa, taifa limepoteza profesa wa siasa, profesa wa siasa. Kwa hiyo tumejikuta tumeumia sana kwamba ile reference ya matukio kuanzia uhuru, kuanzia Mwalimu Nyerere, kuanzia Ali Hassan Mwinyi, kuanzia hayati Benjamin Mkapa, Rais Kikwete, alihudumu Mheshimiwa Bernard Membe. Kwa hiyo tumekosa ile reference ambayo alikuwa yuko nayo. Kwa hiyo ni huzuni kuliko huzuni yenyewe. Lakini kikubwa kilichonigusa ni kwamba taifa limepoteza, taifa hasa vijana tumepoteza mtu ambaye anaingilika, mtu ambaye ukimtafuta wakati wowote utampata kwa ajili ya kuzungumza naye, iwe swala la kibiashara, iwe swala lako binafsi, iwe swala la kisiasa, iwe swala la kiserikali, iwe swala la kivyama. Taifa limepoteza mtu wa namna hiyo. Lakini kingine, taifa limepoteza mwanademokrasia wa kweli. Bernard Membe ni mwanademokrasia wa kweli kwa maana ya kwamba mliona wakati alivyokwenda kwenye chama cha upinzani akisimama kidete, baadaye akarudi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ni mtu ambaye amefanya demokrasia kwa vitendo. Lakini kingine, tumepoteza mwanadiplomasia mkubwa na mbobezi wa kimataifa. Bernard Membe, mtakumbuka kipindi cha awamu ya 4 Tanzania ilikuwa ina mahusiano makubwa, mahusiano mazuri zaidi na mataifa mbalimbali. Tulipata wageni, rais wa Marekani na marais mbalimbali walikuja hapa. Kwa hiyo katika kipindi chake diplomasia ya Tanzania iliimarika hasa katika kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli limenigusa kwa namna hiyo, na taifa linaweza kusema kwamba taifa linaendelea kuwepo kama lilivyokuwa, lakini hakika halitakuwa kama alivyokuwa Bernard Membe.
Na labda wewe kwa nyakati ambazo ulikutana nazo, ni kipi sana sana ulikuwa ukichota kwake, au nipi alikuwa anakuambia nini?
Mimi tu ninakumbuka msemo mmoja aliye wakati nimekutana na Mheshimiwa Bernard Membe kwa maeneo tofauti tofauti. Tumekutana Dodoma, tumekutana hapa Dar es Salaam, tumekutana Mwanza, tumekutana maeneo tofauti tofauti kuzungumza, na tulikuwa tuna mipango ya kufanya baada ya mimi kumshauri jambo fulani na yeye kunishauri. Lakini siku moja nakumbuka Mheshimiwa Bernard Membe aliniambia, Nathan, ukiona mvua inanyesha alafu unalalamika, unasikia kiu, hayo ni matatizo yako mwenyewe, angalia fursa ambazo zinakuzunguka. Lakini pia alinionya zaidi, Mheshimiwa Membe alinionya kuhusu kulalamika. Aliniambia unavyolalamika unafunga akili zako kutafuta jawabu. Kwa hiyo hakika katika maisha yako angalia njia zozote zile za kupata majawabu ya jambo, usilalamike hata siku moja. Kwa hiyo tumekutana naye katika mazingira kama hayo, na nilibeba nimzungumzie, ni mtu ambaye alikuwa anatafuta, yani si mtu ambaye unaweza ukamwomba ushauri tu, lakini anatafuta umuombe ushauri, anatamani umuombe ushauri, hatamani ubaki na kitu ndani. Anamwambia bwana, mbona kama una kitu, hebu nieleze. Mkizungumza na Mheshimiwa Bernard Membe pale atakupa ushauri, mtazungumza, mtacheka mpaka unasahau kama aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje, unasahau kwamba aliwahi kuwa mwanadiplomasia mkubwa kidunia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kuengage na vijana, yuko tayari kuengage na mtu yoyote yule. Kwa kweli alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa hiyo taifa limepoteza hazina kubwa sana. Yani tuko katika big loss ya kitaifa. Na nafikiri kwa sababu ndio msiba umetokea leo, katika wiki nzima watu wataendelea kueleza mazuri yake, maana kila mtu anamfahamu Mheshimiwa Bernard Membe kwa namna ya tofauti, kwa sababu alikuwa anakutana na watu wote, hakuwa mdharau mdogo wala mkubwa, na wakati wote alikuwa anatushauri kupambana, kuchukua hatua na kutokukata tamaa. Huyo ndio Bernard Camillus Membe ninamfahamu mimi.
Asante sana.